Man yasha, Mwenyezi Mungu anamruzuku anayemtaka, bighairi hisabi, pasi na hisabu. Maanake rizqan wasi'a, riziki ambayo kwamba iliyo na wasaa, kama kwamba haina hisabu, haijulikani kiasi chake. Fil akhira, ama katika akhira atawaruzuku katika akhira riziki bila ya hisab, au hapa hapa katika dunia vile vile Mungu akitaka aweza akatenda hivyo. Bi an yumallika almaskhura minhum amwala as-sakhirina wa riqabahum, akitaka aweza akawamalikisha wale wanaodharauliwa hapa hapa katika dunia mali ya wale waliowadharau na shingo zao pia, maana wakawamiliki kuwafanya ni watumwa wao. Akitaka Mungu atatenda hivi. Dhahiri sema wallahu yarzuqu man yasha walladhina ittaqaw fawqahum yawma alqiyama, na ambao waliomcha Mwenyezi Mungu, waliokata, waliogopa shirki watakuwa juu yao siku ya Kiyama. Liannahum fi illiyin, kwamba wao watakuwa wako juu kabisa katika pepo. Wahum fi asfali safilina, na watakuwa chini ya walio chini. Dhahiri. Wallahu yarzuqu man yasha, na Mungu anamruzuku anayemtaka, bighairi hisabin, pasi na hisabu, yani rizqan la hisaba fihi wala adad, riziki ambayo haina hisabu ndani yake, wala dhibta, wala haina dhibiti, kudhibitiwa, likathratihi, kwa ajili ya wingi wake. Dhahiri. Sabakana nnasu ummatan wahida faba'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa mundhirin wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi liyahkuma baina an-nasi fima ikhtalafu fihi. Sasa alipobaini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya iliyotangulia sababu ya wao kuendelea katika kufuru yao na kupenda kwao dunia, alipobaini hivyo nyuma kule katika aya za nyuma, sababu ya kuendelea kwao katika kufuru na kupenda kwao dunia, abaini Mwenyezi Mungu katika aya hii ya sasa hivi, kana nnasu ummatan wahida, kwamba hali hii sio kama imehusika na hawa makufari walioko katika wakati wako tu ya Muhammad. Hii ndiyo hali ya ulimwengu tangu hapo kale, ilikuwa ni hivi hivi. Dhahiri ndio anasema Mwenyezi Mungu kwamba kana nnasu ummatan wahida, walikuwa watu wote ni ummati mmoja, yani katika mila mimoja. Mila yenyewe ni mila maana ya haki, mila ya Uislamu. Walikuwa katika dini wahidi tangu wakati wa Nabiyullahi Adam, baba yetu Adam. Mwenyezi Mungu alimpa nubuwa akampeleka kwa watoto wake, akawa ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa watoto wake, kuwafundisha tauhidi, kuwafundisha taa ya Mwenyezi Mungu, kuwafundisha ahkam za sharia. Sasa wakati ule wa ulimwengu mzima watu si yeye tu pamoja na watoto wake. Kwa hivyo ilikuwa ni ummatan wahida. Iliendelea hali hiyo hiyo mpaka ilipotuka hasad baina ya Qabil na Habil, ndio mwanzo tena wa mambo kuharibika. Ikaendelea hali hiyo hiyo tena mtawanyiko moja kwa moja mpaka wakati wa Nabiyullahi Nuhu, imekushaenea shirki katika ulimwengu. Na baada ya hapo vile vile, baada ya kuangamizwa watu wote kwa tufan, wakabaki wale wale waliomwamini Nabiyullahi Nuhu peke yake. Vile vile katika kipindi hicho watu walikuwa ni ummatan wahida, wote wa katika imani. Wakaendelea kwa ajili ya hasadi, baadaye ndio wakafarkiana. Dhahiri. Sasa kana nnasu ummatan wahida, walikuwa watu wote pia ni ummatan mmoja, katika maana katika hali ya imani na katika taa, tangu wakati wa Nabii Adam ambaye yeye alikuwa ni nabii Kwa watoto wake, maana ndio watu waliokuwako, hapakuwa na watu isipokuwa hao watoto wake. Akawafundisha tauhidi, akawafundisha kumtii Mwenyezi Mungu, hawakukhtalifiana. Ila mwanzo wa mzozo Qabil alipomdhulumu ndugu yake Habil kwa ugomvi wa kugombea nani mke yule. Walikuwa sharia yao hakuna watu, ni wao wao peke yao, Nabiyullahi Adam na watoto wake. Sasa ilikuwa mama Hawa huzaa kila mimba, mmoja huzaa pacha, mmoja mke, mmoja mume. Sasa mke mtu ndugu yake ni ule uliozaliwa pacha, yule mwingine huwa ni halali, huyu wa pacha hii anamuoa yule na yule anamuoa huyu. Ikabidi kwa bahati mbaya au kwa hikma ya Mwenyezi Mungu kutaka kuonyesha mabadiliko ya ulimwengu, huyu Qabil ndugu yake dumbu lake wa kike alikuwa mzuri, lakini ndugu yake Habil alikuwa sura zake si nzuri kama ukhti yake Qabil. Sasa ikabidi kwamba Qabil aowe ukhti yake Habil na Habil aowe ukhti yake Qabil. Qabil akamuona ndugu yake anavyopendeza mzuri, ambaye kila mmoja na aowe ndugu yake, hapana kuchukulia na ndugu, kila mmoja ndugu yake. Ndio, lakini huyu kwako sheria haikuruhusu. Basi taabu na hivi akamvizia baba yake, kasafiri katika safari huku, akaja akamfuata na jiwe kalala Habil, akamvunja kichwa akamuua. Wanasema kama ndio mwanzo wa fasadi. Wengine waeleza katika hikayati kwamba maji ya bahari yalikuwa ya tamu yote, pia yakaanza kuwa chumvi. Tangu siku ile ilikuwa ulimwenguni hakuna mti ulio na miba, ikawa na miba wakati ule. Ndege hawa na wanyama wa porini walikuwa wanachanganyikana na watu, lakini tangu wakati ule hawaamini tena wanadamu. Lakini hizi ni habari nyingine, ni Israiliyati, kama kwamba hazina uthibitisho, hazina uthibitisho. Kama habari ya maji ya bahar kuambiwa yalianza kuwa chumvi wakati ule ni mushkil, kwa sababu inajulikana hikma ya Mungu kuyafanya maji ya bahar kuwa chumvi hivi yalivyo, ni kwamba hii bahari ni kubwa mno, maji mengi, lau kama yalikuwa yametulia tuli kama maji ndani ya sufuria, halafu ya tamu, baada ya miaka mingi ingalikuwa yangalinuka. Maji yakikaa hivi hivi si yanafanya mwani ule ni yananuka uvundo, yangalinuka ikawa uvundo kiasi ambacho kwamba viumbe walioko katika ardhi hapa wangalishindwa kuwa, wasingaliweza kuishi. Na sehemu ya ardhi ni ndogo sana kuliko eneo lililochukuliwa na bahar, ingalipatikana fasadi ya kutokuwezekana kuishi wa viumbe hapa hayawani katika ardhi. Sasa Mungu kwa hikma yake ndio katia dawa hiyo ya chumvi iliyomo ndani yake, unaona makali lakini msafi siku zote maji ya bahari. Na hivyo pia mara kuchemka mawimbi dharba, maana ni kuwa yasivunde yasiharibike chumvi ile na kule mawimbi yale, ili yawe safi siku zote. Sasa kuja kudai kwamba ni kwa ajili ya kuwa tangu siku ile, hii ni katika habari za hadithi za Israiliyati ambazo hazina umadhubuti. Lakini hata hivyo ikawa mashekhe wamezitia ndani ya vitabu, hawalaumiwi. Maanake Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuambia kwamba idha haddathakum banu Israil fala tusaddiquhum wala tukadhibuhum, wakiwapa habari bani Israila msiwakubali wala msiwakadhibishe. Maanake pengine mtawakadhibisha habari iliyo ni kweli, lakini na kuwasadiki moja kwa moja sio lazima juu lenu kuwasadiki, maana waweza kuwa wawe si waaminifu. Mfahamu? Hata sema kwamba balighu anni walau aya wahadithu an bani Israila wala haraj, nifikilizisheni mimi kwa watu wengine japo kwa aya moja, nazungumzeni habari zitokanazo na bani Israila, hapana vibaya, bila ya kukata moja kwa moja kwamba ni kweli tu. Sasa ile mwanzo wa fujo na vurugo lilianza hilo Katika tangu Kabila alipomdhulumu Habil, lakini kabla ya hapo walikuwa watu wote ni ummatan wahida tangu wakati wa Nabii Adam, wakaja wakakhtalifiana baada yake. Au walikuwa watu wote ni ummatan moja tangu wakati wa Nabiyullahi Nuhu, ambao watu wamekushakuwa ni wengi na wote walikuwa, kuna wengine wasemao walikuwa ummatan wahida, mila mimoja, maana wote walikuwa ni mushrikuna, ni makafira. Mwenyezi Mungu akapeleka mitume wakawaongoa katika njia iliyo ya haki, wengine wakakhtalifiana, wengine wakaongoka, wengine wasiongoke. Lakini wengine wanafasiri muradi walikuwa ummatan wahida, mila mimoja, mila ya haki ya Kiislamu tangu mwanzo wa ulimwengu na tangu mwanzo wa umbile lake mwanadamu ameumbwa ala fitratil islami kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhahiri. Sasa muradi wa kuyaleta maneno haya, kuyapanga na haya yaliyotangulia, munasaba wake ni kwamba kujulisha Mungu kwamba haya ya hawa kubadilisha neema za Mungu kwa kufuru, hali hii si kwamba imehusika na wao, ni hali ya kale tangu wenzao waliotangulia, ilikuwa mambo ni haya haya. Ndio Mwenyezi Mungu anasema kama kana nnasu ummatan wahida, walikuwa watu wote walikuwa ni ummatan wahida, mila mimoja tu, ala yani al-iman, walikuwa wote ala al-imani, wako katika juu ya imani. Fakhtalafu, wakakhtalifiana, bi an amana ba'dhum wa kafara ba'dhu, wa kuamini baadhi na kukufuru baadhi yao. Fabaatha Allahu an-nabiyyin, Mwenyezi Mungu akapeleka mitume ilaihim, kuwapelekea wao, mubashirina man amana bil janna, hali ya kuwa ni wenye kumbashiria aliyeamini, kumbashiria pepo, wa mundhirina man kafara bin nar, na hali ya kuwa ni wenye kumuonya aliyekufuru, kumuonya, kumnadhirisha moto, yani kumuonya adhabu ya moto. Wa anzala ma'ahumul kitaba, akateremsha pamoja nao vitabu, bimaana alkutubi, ingawa kitabu ni kimoja, lakini muradi ni vitabu vingi. Wa anzala ma'ahumul kitaba bimaana alkutubi, akateremsha pamoja nao vitabu. Liyahkuma bilhaqi, ameviteremsha vitabu hivyo kwa haki. Liyahkuma baina nnas, ili yahukumu kati ya watu, fi makhtalafu fihi, katika jambo walilokhtalifiana ndani yake katika dini. Wa makhtalafa fihi, wala hawakukhtalifiana katika dini, illa alladhina utuhu, ila wale ambao waliopewa hivi vitabu. Faamana ba'dhum wa kafara ba'dhu, baadhi wakaamini na baadhi wakakufuru. Min ba'di ma ja'atuhumul bayinat, baada ya kuajilia hoja zilizowazi, alhujaju dhahira, hoja zilizowazi, ala tauhidi, zenye kufahamisha upweka wa Mwenyezi Mungu. Kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Hii ni hukumu ya pili baada ya hukumu ya ile ya infaqi ya kutoa sadaka inayoandamia sasa ni hukumu ya jihad. Kama tulivyosema kwamba ada ya Mwenyezi Mungu kwa kutaka kukataa kutuchosha ule ayati, pengine hutaja aya za kutufunza tauhid, yani upweka wa Mungu na habari za kiakhira na habari za nubua, alafu baadaye huacha akatueleza habari za kusus, visa vya wenzetu waliotangulia, akaacha hivyo akaingia sehemu nyingine. Kama hapa sasa atutajia ahkamu za sharia. Kwanza akataja hukumu za sadaqa, sema kwamba wanakuuliza wewe ni kitu gani watoe. Qul ma anfaqtum min khairin falilwalidaini wal aqrabina, mpaka mwisho. Sasa hapa asema kwamba kutiba alaikumul qital, Imefaradhishwa juu lenu vita kupigana na kufar. Wa huwa kurhun lakum, na hali ya kuwa hivyo vita ni jambo ambalo lisilopendwa na nyinyi, jambo ambalo mwalichukiwa kwa maumbile ya mwanadamu, limashaqati, kwa ajili ya taabu ya ile vita. Sasa kama mwachukia amri ya Mungu, sio kama wakichukia amri ya Mwenyezi Mungu, lakini wachukia nafsi ya vita, pana kutoa roho ndani, pana taabu hivyo na hivyo. Sasa nyinyi imefaradhishwa vita juu lenu, na hali ya kuwa jambo ambalo hamulipendi kwa kitabia ya wanadamu na hayawani yoyote hapendi taabu. Lakini wa asa an takrahu shay'a, kwenda mkachukia jambo, wa huwa khairul lakum, na hali ya kuwa jambo hilo ni bora kwenu nyinyi, ni khairi kwenu nyinyi jambo hilo, japo kwa hamlipendi kwa kimaumbile. Wa asa an tuhibbu shay'a, na huenda pangine mkapenda jambo, wa huwa sharrul lakum, na hali ya kuwa jambo hilo ni shari kwenu nyinyi. Wallahu ya'lam, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua ambalo lilo na kheri na nyinyi. Wa antum la ta'lamuna, na nyinyi hamjui lipi lilo na kheri na nyinyi. Kwa hivyo harikisheni kufuata alilowaamrisha Mungu, maana yeye Mungu ndiye anayejua masalihi yenu. Dhahiri sema yasalunaka ani shahri lharami qitalin fihi, wanakuuliza habari za mwezi mtukufu, vita ndani ya mwezi huo mtukufu. Sababu ya aya hii ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alipeleka kikundi cha masahaba zake, kikundi cha kama kijeshi, ni saria, ni kijikundi kidogo cha watu kama wasiokuwa wengi sana sana, isiokuwa jeshi. Saria ni kikundi kidogo tu, ambacho kikundi hicho hapa kilikuwa na watu wanane masahaba. Kiongozi wao alikuwa ni Abdullah ibn Jahash. Aliwatuma kutoka Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam uende katika mahali paitwa Batni Nakhla, uende wakawavizie Makuraish na wende wakapeleleze habari zao wazifahamu, wamletee Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakenda mpaka wakafikiria hapo Batni Nakhla. Hapo wakakaa, kikapita kikundi cha Makuraish watu wane. Wao hawa walikuwa ni wanane, lakini kilipita kikundi cha Makuraish ambao si Waislamu wakati huo, watu wane. Kinakuja kikundi hicho kutoka katika Taif, na watu wane wale wamechukua zabibu na biashara ya Makuraish. Sasa hawa watu wa kijeshi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kikundi cha Mtume hiki, wakamuua mmoja katika watu wane wale ambaye anaitwa Amr ibn al-Hadrami, wakawateka wawili katika hao na mmoja akakimbia. Hawa Makuraishi makufari hawa walikuwa ni watu wane, mmoja walimuua, wawili wakawateka na mmoja akakimbia, wakamkosa. Na hii ndio inavyosema kwamba ndio vita vya kwanza vya Waislamu kuwapiga makufar. Ya kwanza ni kikundi hiki. Ilikuwa ni katika mwezi wa mfungo 9. Ilikuwa katika mwezi wa mfungo 9, lakini mwisho kabisa kabisa mwezi 30 hasa mfungo 9 kutokea tukio hili la hiki kikundi hiki kuwaua wale Makuraish. Ilikuwa mfungo 9 mwisho kabisa tarehe 30. Sasa baada ya kumuua yule Ibn al-Hadrami na kuwateka wale wawili na mmoja akakimbia, wakateka mali yao. Habari usiku ulipofika wakauona mwezi. Yani mambo yenyewe yalikuwa tarehe 30 mfungo 9, kwamba jana hawana habari ya kuwa ulitoka mwezi au haukutoka. Sasa baada ya tukio lile usiku wakauona mwezi. Walipouona wakapata wasiwasi, mwezi huu ni wa leo na kwamba Rajabu mwanzo ni kesho, au mwezi huu ni wa jana labda 29 na leo ni Rajab. Ikawa leo ni Rajab, itakuwa sisi tumevunja heshima ya mwezi mtukufu wa Rajab ambao ilikuwa wakiheshimu miezi hiyo.
Wao Waislamu na hata makufari pia, ikifika ashhurul hurum, miezi mitukufu, wa huwa ni miezi ya amani, ni miezi ambayo kwamba haina vita. Sasa Makuraishi baada ya kujua tukio hilo, ikawa wale Quraishi wa Makka wanawaaibisha ashabi wa Mtume hawa sallallahu alaihi wasallam ambao waliowatuma kijeshi kile, alafu wakafanya vita kupigana katika mwezi mtukufu. Asema wamevunja Muhammad, watu wake wamevunja heshima ya mwezi mtukufu, ambapo wao hawakuwa na hakika kwamba ni Rajab au ni mfungo 9. Sasa na wao wenyewe wakapata wasiwasi kwamba kweli ikawa mwezi ule ni wa jana, itakuwa tumevunja heshima ya mwezi mtukufu wa Rajab. Lakini wao hawakuwa na hakika, walijua labda habari ya jana mwezi kuonekana walikuwa hawanayo, walionayo kwamba leo ni tarehe 30. Wakabaki sasa taabu na mashaka. Baadaye wakampelekea habari Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, tumepata jambo kadhaa kadhaa, sasa hatujui tufanyeje. Kwanza hawa mateka tuliowateka watu wawili hawa, sijui itakuwa vipi na mali yao ambayo tulioiteka, na lile tendo letu sisi la kuwaua, la kumuua yule tuliyemuua, yani kufanya vita katika mwezi mtukufu, litakuwaje hukumu yake? Dhahiri. Sasa ndiyo Mwenyezi Mungu akawaambia kwamba yasalunaka ani shahri lharami qitalin fihi, wanakuuliza wewe habari ya mwezi mtukufu, wanakuuliza vita ndani ya mwezi mtukufu huo ni vipi hukumu yake. Qul, waambie ya Muhammad, qitalun fihi kabir, vita katika mwezi mtukufu ni jambo kubwa, ni jambo ambalo madhambi yake ni makubwa kweli, ni sawa, lakini wasaddun an sabilillah, na kuwazuia watu na dini ya Mwenyezi Mungu, wa kufurum bi, na kumkufuru yeye Mwenyezi Mungu, wal masjidil haram, na kuwazuia watu na masjidil haram, yani Makka, wa ikhraju ahlihi minhu, na kuwatoa wenyewe katika hiyo masjidil haram, na ni mtume na wenzake na waumini. Akbaru inda Allah, jambo hilo ni kubwa zaidi madhambi yake mbele ya Mungu kuliko hilo la kufanya vita katika huo mwezi mtukufu. Maana wao si wana wasiwasi kuwa wamefanya jihadi katika mwezi mtukufu wa Rajab na bila ya kukusudia, bali wao walidhania kwamba bado wako katika mfungo 9. Sasa waambie, wakati watakapokuuliza hivyo, waambie kwamba vita katika mwezi mtukufu kweli ni jambo kubwa ambalo halifai, lakini madhambi yake hayalingani na madhambi wanaoyatenda hayo Makuraishi. Ndio nasema kwamba kuwazuia watu, kuwaepusha na dini ya Mwenyezi Mungu, ambayo jambo hilo ndilo lililonao hawa makufar, wasaddun an sabilillahi, kuwazuia watu na dini ya Mwenyezi Mungu, ambavyo nyinyi makufari Quraishi mnaowaaibisha Waislamu kwa sababu ya kufanya vita katika mwezi mtukufu, hilo lenu la kuwazuia watu na dini ya Mungu, wa kufurum bihi, na huko kumkufuru Mungu ambako ndiyo mambo yenu nyinyi hayo, wal masjidil harami, na kuwazuia watu na masjidil harami Makka, kama mlivyomzuia Mtume na ashabi zake kuja kufanya umra katika ama al-Hudaybia, na mengineyo kama hivyo. Wanasema wa ikhraju ahlihi minhu, na kuwatoa wenyewe ndani ya Masjidil Haram, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam mmemfanyia vituko vya namna namna mpaka ikabidi atoke Maka yeye pamoja na muhajirina wale. Hayo madhambi hayo ni makubwa zaidi. Wal fitna, na fitna shirki yenu nyinyi, akbaru, ni jambo kubwa zaidi, min alqatli lakum fihi, kuliko hilo la nyinyi kuwaua katika mwezi mtukufu. Maana kama nyinyi mwaona hili bora, lakini mna mambo chungu nzima ambao mazito zaidi mlioyatenda nyinyi kuliko hili. Dhahiri ndio maana marado kama yasalunaka ani shahri lharami qitalin fihi, wanakuuliza habari ya mwezi mtukufu, wanakuuliza vita ndani ya mwezi mtukufu, vipi hukumu yake.
Qul qitalun fihi kabir, waambie kweli vita ndani ya mwezi mtukufu ni jambo kubwa madhambi yake. Lakini wasaddun an sabilillahi, na kuwazuia watu na dini ya Mungu ambao ndio mambo yenu nyinyi. Wa kufurum bihi, na kumkufuru Mwenyezi Mungu. Wal masjidil haram, na kuwazuia watu na masjidil harami na Makka kwamba wasiingie. Wa ikhraju ahlihi minhu, na kuwatoa wenyewe ndani ya masjidil haram, ndio hapo matendo yenu maovu maovu hayo. Akbaru, ni makubwa zaidi hayo inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu, min alqitali fihi, kuliko la vita katika mwezi mtukufu. Wal fitna, na shirki yenu nyinyi, akbaru, ni jambo kubwa zaidi, min alqatli, kuliko la kuwaua nyinyi katika mwezi mtukufu. Au fitna maanake fitna zenu nyinyi, uchokozi wenu nyinyi wa kuwaudhi Waislamu na kutenda dini yao sawa sawa. Kwa tafsiri nyingine kwamba akbaru, jambo kubwa zaidi, min alqatli, kuliko la kuuawa nyinyi katika mwezi mtukufu. Dhahiri. Wala yazaluna yuqatilunakum, wala hawataacha makufari kupigana nanyi, yani kutaka vita na nyinyi siku zote, hata yaruddukum, mpaka watakapowarudisha nyinyi an dinikum, kuwaepusha na dini yenu, ila alkufri, kuwarudisha katika kufri, in istata'u, kama wataweza. Maana yake hawatakoma, hawataacha kuwachokoza, kufanya vita na nyinyi siku zote kwa ajili wa kwamba waweze kuwarudisha, kuwaepusha na dini yenu, kurudi katika kufuru, in istata'u, kama wataweza. Lakini kwamba hawataweza tu, kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na nyinyi, lakini watamani wapigane na nyinyi siku zote mpaka mrudi kuwa makafiri pamoja na wao.